Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Kwa mechi ya Man United na Liverpool ni big match ambayo katika EPL huwa yani inabaki kuwa na heshima yake na inabaki kuwa ni shindani bila kujali hizi timu zinakutana zikiwa katika hali gani. Tuliwashuhudia United hapa msimu uliopita wakivuruga mipango ya Liverpool katika hali ambayo United hawakuwa vizuri la Liverpool iko kwenye mbio za ubingwa, lakini wakatoka nao sare United, na sababu ya Liverpool kuanza kupoteza dira kwenye mbio za ubingwa ilianzia hapo. Kwa hiyo utaona kwamba hakutokuwa na urahisi wa aina yoyote bila kujali. Umezungumza mapengo ya David De Gea. Binafsi kwa issue ya David De Gea sina mashaka sana na kukosekana kwake, kwa sababu kuna mtu anaitwa Sergio Romero, ni moja kati ya magolikipa bora kabisa ambaye United wanaye, na ukiangalia ni golikipa ambaye amekuwa na uwezo wa kumaintain ubora wake hata kama akikaa benchi kwa muda mrefu, kwa sababu karibu katika kila klabu ambayo Romero anacheza anakuwa golikipa namba 2 na amekuwa akifanya kazi yake vizuri akiwa golikipa namba 2 kwa muda mrefu. Alikuwa anaitumikia timu ya taifa ya Argentina akiwa kama kipa namba 1 ya Argentina, lakini kwenye klabu ambazo alikuwa anatumikia alikuwa bado ni golikipa msaidizi tu namba 2. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye ni mshindani na yuko tayari kwa ushindani wakati wote. Kwa hiyo sina mashaka na nafasi ya golini, lakini issue ya Paul Pogba mpaka sasa pia nayo inaonekana haijulikani hatima yake itakuwa ni nini, lakini kumkosa Pogba ni senior figure kwa United kiukweli, pamoja na kwamba hawafurahishwi sana na mwenendo wake kwa siku za karibuni, lakini unaona kwamba vijana kama Scott McTominay wanapokuwepo kwenye midfield wakiwa na mtu kama Pogba, confidence inaongezeka na wanakuwa na imani na kile ambacho wanakifanya. Lakini kwa United msimu huu ni timu ambayo wanajaribu kupambana kujijenga, wanajaribu kuwapa nafasi vijana wengi kujaribu kujenga, na inawezekana hii ikawa ndio fursa ya vijana kudhihirisha makucha yao walionayo katika kupambana na mechi kama mechi dhidi ya Liverpool. Lakini ukiangalia Liverpool namna walivyoanza kwa ushindi wa 100%, gap la point lililopo kati yao na City inaonyesha msimu huu wamedhamiria kuutafuta ubingwa wa EPL kwa nguvu zote. Kwa hiyo sidhani kama nao pia wanaweza kukubali kiwepesi kuona wanapoteza kwenye mechi hii dhidi ya United. Nampa nafasi ya kushinda Liverpool, japokuwa naamini itakuwa ni mechi shindani sana.